Habari za muda huu mtazamaji wa Azam TV, Mshike Mshike Viwanjani ni kipindi ambacho kiko hewani hivi sasa kuweza kukupa wewe yale ambayo umengoja kuyapata kwa ajili ya kujua masuala mbalimbali ambayo yamejitokeza katika michezo. Uko nami Patrick Nyembera, lakini wachambuzi Double A, Ally Mayay Tembele na Ally Kamwe wakiwa nami hapa. Karibuni sana.
Asante sana bwana. Asante. Tuko pamoja.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda, tunashukuru.
Wanasema ikiwa ni Friday basi kidogo inabidi tai uondoe,
Unakuwa sort of, yani hujajibana sana kama tulivyokuwa.
No tie after 8.
No tie after 8. Yeah.
Lakini kama tunavyoendelea pia ni jambo la busara kuwakumbusha Watanzania kuhusiana na kile ambacho kinatukabili hivi sasa na tahadhari.
Ni tahadhari. Ni wajibu wa kukumbushana hasa kwa namna ya kucontrol janga hili la corona kwa kufuata maelekezo.
Na mara nyingi mimi
Kwa hiyo muda wote tunatakiwa tukumbushane, kwa sababu ni wajibu wetu kukumbushana, kwa sababu ni wajibu wetu kulinda usalama wetu. Yani ninavyolinda usalama wangu na kulinda pia usalama wako na kulinda usalama wa mtu mwingine. Kwa hiyo kufuata maelekezo kwa maana ya kuto kwenda katika mikutano ya watu, muda wote kuzingatia sheria za usafi, kunawa mikononi maji muda wote na kujifunika barakoa katika maeneo ambayo unaweza ikawa ni lazima kwenda. Maana yake sio lazima kwenda. Kama sio lazima, baki nyumbani kwako ili uwe salama. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunawajibika kukumbushana muda wote wa Tanzania kwa usalama wetu na familia zetu na jamii ya Watanzania.
Na Ali, wale vijana wa umri wako ambao bado hawaja nani, unawapa neno gani ambao bado wanataka kwenda kwenye maeneo fulani?
Corona unajua uzuri inajieleza yenyewe. Yaani wewe hutakiwi kukumbushwa sana. Yenyewe inajieleza matukio yake. Kwa nafikiri vijana wa umri wangu kwenye zile harakati zetu basi kwa kipindi hiki sababu tupo kwenye mfungo vile vile, basi tutumie muda huu pia kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kuomba, sababu wanasema dua ya kijana inafika upesi kuliko dua ya watu wa umri wenu.
Ndio
Kwa hiyo sisi tumie advantage hiyo kuliombea pia dunia kwa hili janga ambalo linalisibu sasa hivi.
kabisa. Nilikwambia kwamba Tanzania ni Eden. Sasa umeniamini? Umeweza kutoa maneno mujarab kwa namna hiyo kabisa. Na dua za vijana siku zote huwa zina baraka kubwa kabisa. Na nasema kwamba Mungu ni mwema, yupo na sisi na wote tutavuka, tutafika salama. Sasa hebu tuanze kwenye hili ambapo tunaona sasa watu washaanza kupata mwashawasha na ni hofu hii imeendelea kutanda kwa baadhi ya wachezaji kuhusiana na kurejea tena katika viwanja ili wakati na wakati huo huo bado kuna janga la COVID-19. Filipo Cyprian ametutayarishia makala hizi zinazohusiana na hayo ambayo nimeyazungumza hapo.
Hofu hiyo hasa hasa katika kuendelea kwa ligi kuu nchini Uingereza ambayo huenda ikaendelea Juni 8, ambapo wachezaji wataanza mazoezi Mei 18. Michezo yote inatarajiwa kurejea huku kukiwa hakuna mashabiki uwanjani na huku mashabiki wakitegemea kuangalia michezo yao kupitia television. Dokta wa zamani wa klabu ya Chelsea Eva Carneiro amesema utamaduni wa mchezo wa soka unahitaji kubadilika ili kusaidia wachezaji wawe fiti pamoja na salama wakati huu wa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Amesema kama ligi itarudi, basi suala la kufanyiwa vipimo kwa wachezaji wote linatakiwa kufanywa ili kuondokana na hatari hiyo. Nchini Ujerumani, Kansela Angela Merkel amesema uamuzi wa kuendelea kwa ligi kuu nchini humo Bundesliga umesogezwa mbele hadi Mei 6. Awali ilidhaniwa ligi hiyo ingeanza bila ya kuhusisha mashabiki na tarehe ya mwanzo ilikuwa ni Mei 9. Merkel alikutana na magavana 16 hivi karibuni na kutoa onyo kwamba bado kuna hatari ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Nchini Hungary, waandaaji wa mashindano ya magari langalanga wamesema mashindano hayo yatafanyika bila waangalizi kutokana na janga la ugonjwa wa COVID-19. Serikali ya nchi hiyo imesema Alhamisi hii kuwa imekataza mkusanyiko wa zaidi ya watu 500 mpaka Agasti 15. Hivyo basi mashindano hayo ya langalanga yatafanyika bila ya mashabiki. Baada ya kutawazwa mabingwa msimu huu, klabu ya PSG imesema kombe la mwaka huu wamelitwaa kama sehemu ya kutambua kazi za wafanyakazi wa afya na wadau wote walio katika mstari wa mbele katika kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Mchezaji wa cricket wa Afghanistan Rashid Khan amesema ana hofu kwamba hakutakuwa na michezo ya cricket katika muda wa mwaka uliosalia.
Serikali ya Uingereza itatoa mkopo wa pound milioni 16 kwa waendeshaji wa ligi ya rugby nchini humo, kiasi ambacho kitatolewa kusaidia athari zinazotokana na ugonjwa wa COVID-19. Afisa mtendaji mkuu wa rugby Rafa aliomba mkopo huo baada ya serikali ya nchi hiyo kusimamisha michezo tangu Machi 16. Nchi ya Uingereza inatarajia kuandaa mashindano ya dunia ya rugby hapo mwakani. Mdau wa kukuza soka la wanawake nchini Dr. Maneno Tamba amefariki dunia leo. Mpaka anafariki dunia, Dr. Tamba alikuwa mwenyekiti wa soka la wanawake katika mkoa wa Dar es Salaam. Mbali na kuongoza soka la wanawake, pia Dr. Tamba alikuwa akimiliki timu ya Mburahati Queens.
Naam, shukran sana Philip Cyprian kwa makala hizo ambazo zinatoa taswira sasa kwa watazamaji wetu kwamba tunapitia wapi kabla ya kwenda katika mada yetu ya siku ya leo ambayo inaangazia athari za COVID-19 kwa michezo mingine hapa nchini Tanzania. Naam, Ali, cha kwanza kabisa tumekisikia hapo ni cha kuhuzunisha. Mmoja wa watu ambao walipigana katika soka la wanawake Mburahati Queens, lakini pia akisaidia maendeleo ya soka la wanawake kwa wilaya, kwa taifa, lakini pia na wilaya ya Kinondoni akisaidia kada mbalimbali ikiwa za wanawake pia na mpira mwingine.
Mburahati Queens. Kwa taifa. Kwa kweli ni msiba mkubwa, ni msiba mkubwa kwa tasnia, kwa Tanzania. Kwa sababu Dr. Tamba, ukizungumzia soka la wanawake Tanzania, watu ambao wametengeneza misingi ya soka la wanawake, huwezi kuacha kumtaja Dr. Tamba. Mimi nakumbuka ofisi yake ilikuwa Magomeni, nafikiri pale maeneo karibu na kwa Sheikh Yahya Mikumi pale.
Mikumi.
Pale yani watu wote walikuwa wakitaka, shughuli zote zilikuwa zinahusiana na soka la wanawake, ilikuwa lazima uende pale. Na pale ukienda muda wowote, as far as unakwenda kuzungumzia masuala ya soka la wanawake, kwa kweli alikuwa yuko available na anaweza akafanya zaidi ya kile ambacho nyinyi mmekwenda kwa ajili ya kupenda kuulizia au kufanya chochote kile. Kwa hiyo kwa kweli msiba wake kweli of course hakuna, yani sisi tunatakiwa tu tuseme kwamba kalo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kazi ya Mola haina makosa, lakini kwa kweli ni mtu ambaye ameacha pengo kubwa na mchango wake ni mkubwa sana katika soka la wanawake. Leo hii hapa sisi tunajivunia maendeleo ya soka la wanawake katika watu ambao waliwaasisi. Kwa sababu kulikuwa kipindi hicho hakuna mashindano kabisa, lakini yeye kwa uwezo wake binafsi alikuwa anaenda kuangalia vipaji na kuweza kuwa na recruit vijana wa kike.
Naam, tumesikia la Ali na Kamwe. Kabla tusijaanza sasa kushoot, kuna vitu najua nimeviweka hapa, nimesikia silaha nyingi na hofu ile ambayo inawatandika watu, tutaizungumzia baadaye. Tuangalie kile ambacho kitakuwepo bila shaka katika mitandao hivi sasa tu, ambayo inasema je, ni tofauti na soka, ni mchezo gani umeathiriwa na janga la corona? Lakini ilikuwa ni mada yetu ambayo inazungumzia michezo mingine imeathirika vipi na corona. Huyu Daniel Robert Masunga anasema yeye anatokea Msule Singida, mimi naona ni mchezo wa ngumi. Kefa Msongaleli anasema bandaumiza chali, sijaelewa.
Bandaumiza sasa sio mchezo, bandaumiza ni kwenda kuangalia.
Sio mchezo, ni kwenda kuangalia.
Kwenda kuangalia.
Shukuru Mkude anasema ngumi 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 baba. Sasa haya maoni yanaonyesha jinsi gani kumekuwa kuna muono wa mchezo mmoja. Na ukiondoa mchezo wa mpira wa miguu labda ngumi nayo imekuwa imeangaliwa. Lakini ngoja nikumbushe au tukumbushane kwamba Tanzania imekuwa ikishiriki michuano mbalimbali ikiwemo Jumuiya ya Madola na michezo mbalimbali iliweza kufanya vizuri sana. Nikumbuka kwamba mpira wa meza ulikuwa ni mmoja kati ya michezo ambao uliweza kupanda rank. Hawajawahi kusifiwa, lakini walitoka katika kiwango walichokuwepo na kupanda rank ya juu kabisa kwa usawa wa Afrika. Lakini hawakuwahi kusifiwa, hawakuwahi kuongewa. Sasa hebu tuongee na mmoja kati ya wachezaji ambao wameshiriki michuano zaidi ya mitatu ya Commonwealth, lakini pia ni kocha wa mchezo wa table tennis, lakini pia ni katibu msaidizi wa chama cha mpira wa meza Tanzania, Yahya Mungiro. Yahya, habari ya saizi? Habari za nyumbani?
Salama kabisa.
Naona ushapata futa sasa hivi, mambo mazuri, naweza tukaongea sasa.
Naam, naweza kuongea.
Naam, Yahya, labda kwa kile ambacho watazamaji wetu wanakiangalia kwa hivi sasa, nini ambacho nyinyi watu wa mpira wa meza mmeathirika kutokana na janga hili la COVID-19?
Kwa kweli tumeathirika sana sana, sababu tumeacha kabisa hata kufanya mazoezi na mpaka dakika tulikuwa dawa kadhaa ambayo
Ndio.
Lakini bahati mbaya hayataweza kufanyika.
Na katika mipangilio yenu ambapo unasema kwamba hayo ni mashindano tu ambayo yameathirika.
Naam.
Kwa program zenu mlizokuwa nazo kabla ya hapa, labda kabla ya kufika mwezi wa 8, zimeathirika vipi?
Yaani kwa sababu kama sasa hivi uchaguzi ufanyike mwezi wa 4 uliopita tulikuwa tufanye, lakini kwa bahati mbaya haitawezekana.
Ndio.
Na kutokana na ratiba yetu
Ndio.
itakiwa tufanye national championship ya taifa. Sasa nayo imeshindikana katika katiba za ya nani
Yeah.
za kanuni za
Ndio.
inatakiwa national championship mpaka safari.
Sawa.
Vile vile kuna mashindano ya dunia ambayo tena watu imebidi yaahirishwe.
Sawa sawa. Na sasa kwa hali hii, labda kwa kifupi tu ya haya, unaweza ukanieleza wachezaji wanajikita vipi iwapo balaa hili Mwenyezi Mungu ataliondoa na labda likadondokea katika tarehe ambazo kuna baadhi ya mashindano ambayo mlikuwa mmepanga kwenda au program zenu zifanyike, ikaangukia hapo. Wachezaji wenyewe wanafanya nini sasa hivi na nyinyi makocha mna program gani ambazo mmewapa?
Okay, kwa sasa hivi tunafanya tu mazoezi binafsi, maana kama sasa hivi nimefanya kidogo, lakini tunafanya tu mazoezi kwa nyumbani, weightlifting kidogo na yani ya movement za kimichezo na vile vile na mambo ya kubalance mpira tu katika bet hivi katika hizi racket zetu.
Ndio.
Lakini yani okay, sawa sawa, ile mchezo wetu wenyewe,
Yeah.
lakini tumake kwa sasa hivi mchezaji kapiki sasa, fortunately haiwezekani kufikisha ifike.
Ndio. Sawa sawa. Na Yahya, naona network kidogo inasumbua, tusikilizani vema, lakini kuna machache ambayo tumeweza kuyapata kwako na tunaweza tukayapitia hapa na wachambuzi. Na mimi kwa kuwa ni mtaalamu kidogo nitaongeza yale ambayo tuliyaongea, lakini pia tutarudi kwako kwa muda mwingine wakati wa kipindi hiki ambacho distance inawekwa kati ya mtu na mtu ili tuweze kupata manufaa na kuzungumzia mengi kuhusiana na mpira wa meza hapa nchini Tanzania na kimataifa. Asante.
Sawa sawa, nashukuru.
Zipo hizo mpaka Ulaya wanafuata, watoto wanatokea. Huyo atakuwa ni Baraka huyo au Andile.
Ni Baraka.
Shukrani sana Yahya. Naam, mmemsikia Yahya Mungira, huyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kuhudumu kwa muda mrefu katika mchezo wa mpira wa meza. Na kama nilivyoeleza kulikuwa kuna rekodi mbalimbali. Akieleza kuathirika, program zilizokuwa zimepangwa, mashindano ambayo yalikuwa yamepangwa, yote hayajaendana na kile ambacho walikuwa nacho. Ally Kamwe.
Unajua ukifuatilia athari ya hii COVID-19 kwa michezo yote kwa asilimia kubwa kama kuna athari zinafanana. Wengi utasikia kwamba kuna michuano ilikuwa ifanyike, sasa timu haziendi, wataathirika wanasema kwenye kufanya mazoezi, wataathirika pia kiuchumi kwa sababu kama kwenye michuano watu hawaendi means hakuna activities zinaendelea. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa ni kama wanashare athari michezo yote kidunia. Athari ambayo utakuja kuziona kwa hii michezo mingine sasa, of course kama ameelezea hapa kuhusu swala la uchaguzi ambao lilikuwa lifanyike. Sasa ni swala la katiba. Kwa hiyo wanakwenda kuathiriwa pia kwenye katiba yao kwamba inasogezwa mbele tena kwa sababu ya ugonjwa. Kwa hiyo ni changamoto dunia, katika kila mchezo unapitia changamoto ambayo ugonjwa wa COVID-19 imeleta.
Naam. Ali, namuona Yahya anatusikiza kwa makini.
Ni kweli kwa sababu haya tusikiliza
Inawezekana kwamba tuko kama tutakuwa tumekosea atatuambia.
kwa sababu ni kweli, kwa sababu kama mashindano walikuwa wameshapanga schedule, ratiba ya mashindano na tayari kulikuwa wanahitaji kufanya maandalizi kwa ajili ya kwenda kushiriki kwenye mashindano. It's obvious kunapokuwa na janga kama hili, maana yake ni kwamba madhara yanakuwa ni makubwa sana. Na sio mashindano hayo tu, unajua kuna mashindano ambayo huwa hayazungumzwi. Unajua kuna shirikisho moja pia duniani ambalo huwa lina mashindano makubwa duniani, inawezekana ndio mashindano yakawa matatu ambayo ya tatu duniani kwa renki ya tatu, inaitwa International Military Sports Council.
Game Council, yeah.
Kuna baraza la mashindano ya jeshi la kimataifa ambalo huwa linaandaa mashindano michezo yote, table tennis, sijui basketball, rugby, taekwondo, ambapo huwa wanakutana michezo yote.
La majeshi.
Na mashindano haya sema tu huwa sio maarufu sana huwa yatangazwa, lakini huwa yanahusisha michezo mingi na wana michezo huwa wanakwenda na michezo wengi sana. Na yenyewe pia kwa mwaka huu nafikiri ilikuwa inafanyika Egypt.
Yalifanyika China kwanza, alafu yeah.
Of course, na mwaka huu nafikiri ilikuwa ifanyike Egypt kwa sababu mashindano yatangia mwaka 40 na ngapi, tangia vita vya pili vya dunia, mashindano haya yamekuwa organize na malengo ilikuwa ni baada ya kukutana vitani, sasa tukutane uwanjani, on the field.
Egypt, yeah.
Na walikuwa wanashindana na yamekuwa yakiendelea mashindano. Kwa hiyo na yenyewe nayo pia ni miongoni mwa mashindano ambayo pia yameathirika kutokana na janga hili. Kwa hiyo tunapozungumzia hili janga la corona kuathiri michezo, limeathiri michezo yote. Kwa hiyo anachozungumza hapa ni kweli, kwa sababu hayo mashindano walikuwa washapanga ratiba waende kwa ajili ya kushiriki. Kwa hiyo hata pale watakaporejea sidhani kama wanaweza, kwa sababu kutrain ni lazima muwe wawili muweze kutrain. Ataelezea pale kwenye table tennis. Ni lazima muwe wawili au zaidi ya wawili ili muweze kutrain.
Hey, yupo.
Kutrain peke yako huwezi kupata accuracy. Wa China wanaita table tennis, wanaita ping pong, kutokana na ile ping pong wa China.
Ping pong. Yeah.
Wao wana mazoezi yao yale ambao wanafanya, anaweza kawa anafanya ukutani, lakini ni tofauti na kuwa mnafanya wawili.
Yeah. Umesikia Ally Mayay anazungumzia kwamba sasa kurudi, kuna mazoezi ya single, kuna mazoezi ya double na kuna mazoezi ya mixed double. Hayo yote yanahitaji muwe katika namna fulani ya mazoezi ili muweze kuendana na wakati na mashindano yanapokaribia, muwe katika piki ya kucheza pamoja. Anasema athari inaonekana itakuwa kubwa sana. Ni ili unalizungumziaje?
Ni kweli kabisa, maana kwa sisi tunavyofanya training zetu inaitwa intensive training, ambayo kabla mashindano inatakiwa wote mnafanya yani intensive training, muwe mezani na lateral movements na kila kitu. Sasa kama hivi uko nyumbani haiwezekani, na kuna ile coordination ya yani ball to ball, hand to eyes,
Yeah.
ni ngumu, huwezi kufanya hivyo.
Sasa Yaya,
Na
usaidie kimoja, najua tu hapa wengine watapata surprise. Najua wewe ni mfanyakazi mwenzetu wa Azam TV. Tunahitaji meza ili tufanye mazoezi sasa kwa tucheze ping pong hapa hadharani. Na kidogo naona wenzangu wananidharau hapa, hawajui labda kama na mimi nilipiga kidogo.
Na mimi nimepiga Patrick.
Na wewe umepiga?
Nimecheza wewe ping pong.
Haiwezekani.
Ping pong nimecheza. Inaweza ikawa tu sawa, lakini nimecheza.
Wewe umecheza umiseta sawa. Basi kama wewe umecheza umiseta, mimi siwezi nikabishana na wewe.
Ping pong nimecheza.
Basi ni sawa kabisa.
Sasa.
Ya haya tunakuteua kuwa kocha. Maana kila siku hapa kuna timu ya mpira wa miguu tu. Tunataka na table tennis sasa. Shukrani sana Yahya.
sawa sawa,
Naam, umeweza kusikia hiki ambacho Yahya ametuchangia.
nashukuru sana.
Lakini sasa tumezungumzia masuala kadhaa na tumetoka kwenye ping pong, tuangalie mchezo mwingine. Mchezo ambao ulikuwa ni mchezo pendwa. Ulikuwa, najua bado hujajua nini, ulikuwa ni mchezo pendwa, lakini umekuwa unaonekana unakwenda unashuka kwa nyakati tofauti. Na hili sasa linanipeleka kwenda hewani na mwanadada ambaye amecheza basketball kwa muda mrefu, amecheza netball kwa muda mrefu. Yaani kwa wakati huo anacheza leo mwezi huu mashindano ya netball, mwezi huu basketball. Na sasa hivi ni katibu mkuu wa chama cha netball hapa nchini Tanzania, mpira wa pete. Huyu ni dada Judith Ilunda. Dada Judith Ilunda, kama ambavyo mada yetu inazungumza kwa siku ya leo, bila shaka utakuwa na mengi ya kuchangia kuhusiana na hili. Vipi athari katika mchezo wa netball kutokana na janga hili la COVID-19?
Athari ni kubwa sana. Ugonjwa wa korona umetuletea balaa kubwa ndani ya mchezo wetu wa netball, kwa sababu kalenda yetu ya chama mpaka sasa hivi imeshavurugika kabisa. Kwa hiyo hata kama unasema utaipanga hivi, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu, naona kama kauli ya serikali itakapotoka na kama ugonjwa huu utakuwa umepotea, basi tutaanza moja kwa moja na Super League ambayo itatarajia kufanyika huko mkoani Tanga mwezi wa 7. Lakini tumeathirika sana kwa sababu hapa mbele yetu kulikuwa na mashindano mengi ambayo mwezi wa 3 unategemea tulikuwa tunaelekea Uganda kwenye mashindano ya Afrika Mashariki.
Naam, na pamoja na michuano hiyo ya Afrika Mashariki, inaonekana mlikuwa pia mna lengo la kufanya mashindano ya kuinua vijana. Hilo nalo limeathirika vipi pamoja na program nyingine za mikoa?
Kwa kweli hilo limeathiri sana, hasa hilo la vijana. Tulikuwa na under 21 ambayo ilitakiwa ifanyike mwezi wa 5 Uganda, lakini imeathiri kwa sababu pia kufanyika kwa mashindano yale ya UMISETA na UMITASHUMTA pia yametuathiri sana, kwa sababu sasa hivi utakuta kuna wachezaji ambao walikuwa wanahitajika ambao watakuwa wamemaliza shule form 6, umeona hatutowapata, labda wawe wamejiunga kwenye vilabu.
Naam. Na ukiangalia Judy, program zenu wakati mnaingia madarakani mlilenga zaidi katika vijana na kurudisha mchezo wa netiboli katika mikoa ili kuwa na changamoto kubwa pale inapofanyika michuano ya taifa pamoja na ile ya muungano. Sasa kule ambapo mlikuwa mmeelekeza nguvu, nini mawasiliano yako vipi na wao wanazungumza nini sasa kutokana na hiki ambacho kimejitokeza kwa hivi sasa?
Kwa kweli sasa hivi kama hivyo nilivyosema toka mwanzo, kwa hili gonjwa kweli tulikuwa na hiyo program, na hiyo program tulishachagua timu ya wenye vipaji ambao tuliwatoa mashuleni. Mashindano yale ya mwaka jana yaliyofanyika Mtwara, mimi mwenyewe nilishiriki kule na kamati ya ufundi, tulipata timu ya vijana, lakini Mungu naye naamini ya kupenda, ndio maana akashusha hili gonjwa la corona, kwa sababu mwaka huu ilikuwa tupeleke hiyo timu Uganda under 21.
Naam, Judith Ilunda huyo katibu mkuu wa chama cha mchezo wa netiboli nchini, shukran sana kwa kuwa nasi katika mada hii. Amezungumzia maandalizi, mojawapo ilikuwa ni kutegemea baadhi ya watoto ambao walikuwa katika shule ya sekondari na kwamba watakuwa wameondoka sasa kutokana na kumaliza.
Katika shule za sekondari. Sasa manake tayari ni kwamba hapo hakuwezi kufanyika chochote kwa sababu wao walikuwa wanategemea wengi kutoka kwenye shule za sekondari, na ndio na Judith mimi namkumbuka kipindi tangia anacheza, kwa sababu kipindi kile miongoni mwa vyama vya michezo strong ambavyo ilikuwa ni FAT pamoja na CHANETA, chama cha netball ambacho
Chaneta. Enza Mama Cholobi hizo.
mashindano yake ya kitaifa yalikuwa yanafanyika na ikiwa inachaguliwa timu ya taifa ya netball, na kuna mashindano mpaka ya Afrika Mashariki na Kati ambayo yalikuwa yanafanyika mashindano ya netball. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ni miongoni mwa mchezo ambao ni mchezo wa siku nyingi na mchezo maarufu, na ni mchezo ambao unajua netball ukiachilia mbali mpira wa miguu, netball ni mmoja kati ya michezo ambayo ilichangia sana kwenye kutoa ajira. Yaani tukisema tuanze kuwataja watu waliopata ajira miaka ile ya 80 mpaka hata 90 mwanzoni ambao walipata ajira kutokana na netball. Sitaki kuwataja shemeji zangu wengine, lakini wako wengi ambao walipata ajira kwenye mashirika ya umma kupitia netball. Unaona, kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao kwa kweli umeathirika. Kwa hiyo ni moja kati ya majanga ambayo kama ambavyo kwenye mpira wa miguu wanalia, kwenye basketball wanalia, kwenye table tennis umeona wanalia, hali kadhalika kwenye netball. Na tena kwenye netball ni wanalia zaidi kwa sababu walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya wanafunzi ambao na wao pia mashuleni sasa hivi hawapo. Kwa hiyo hata watakaporejea bado inaweza ikachukua pengine hata mwaka mmoja, kama janga litaisha salama, inaweza ikachukua pengine hata mwaka mmoja ili tu kufanya maandalizi, kwa sababu kuwapata hao wengine kwa ajili ya kuendesha mashindano inaweza ikachukua hata mwaka mzima kwa ajili ya maandalizi.
Naam, kama nitarejea kwako. Najua wewe uliniambia unawahi kucheza mchezo wa golf. Lakini kwa hili hapa Ali ameweza kuteleza na baada ya muda tutalizungumzia kidogo, lakini tupate matangazo, kisha baada ya hapo tunaendelea na mada yetu ya siku ya leo, michezo imeathirika kiasi gani na janga hili la COVID-19. Naam, bila shaka mmeweza kupata kile ambacho kipata kwenye matangazo, na tunarudi ndani ya Mshike Mshike Viwanjani tukiwa tunaangazia athari za COVID-19 kwa michezo mingine hapa nchini Tanzania. Na tunashukuru sana kwenu nyinyi ambao mnaingia katika kurasa zetu za social media kuweza kutupa maoni yenu, na nitakuwa vizuri kabisa nikaendelea kusoma yale ambayo mmetutumia kabla tujarudi kuangalia mengine. Tunamwangalia Lucas Simon wa Rukwa, Tanzania, anasema hakuna mchezo mwingine ulioathiri wa Tanzania kama mchezo wa mpira. Sijui hajazungumzia mpira gani.
Mpira upi?
Sijui.
Mpira wa pete.
Itabidi tumuulize. Huyu ni Lucas Simon eh? Sule Junior anasema basketball. Sasa huyu Boka mdoe huyu, hata ile picha aliyoweka pale tu lazima alikuwa anasema hivi. Anasemaje Ally Kamwe?
Muziki ndio mchezo wake ambao unaona umeathirika.
Yeye kwake ndio mchezo umeathirika. Inaonekana hamna maconcert.
Matamasha.
Matamasha hamna, si ndio?
Lakini mziki unasikika.
Mziki unasikika. Sasa
Sasa
Matamasha.
sijui anazungumza.
unausikiliza mwenyewe
Mziki unausikiliza,
Huyu anaonekana anapenda kwenda
muziki
lakini
kule kwenye mkusanyiko.
kwenda kucheza.
matamasha ndio hakuna.
Si mkusanyiko?
Lakini mziki unasikika, unasikia kwenye simu yako, unausikiliza, kwenye redio unausikiliza. Kwa hiyo issue ni kukusanyika, ndio issue.
Naam, bila shaka basi tutaendelea kupata maoni mengi tofauti tofauti kuhusiana na hili, lakini Ali pamoja na Ali niwakumbushe tu hii mapema leo hii niliongea na Luteni Semunyu. Kama nafahamu kwamba klabu ya golf ya Lugalo yenyewe imefanya mapinduzi. Nafahamu kwamba golf ilikuwa nchini hapa ilikuwa inacheza Dar es Salaam Gymkhana na baadhi ya mikoa ya Morogoro na mingineyo kulikuwa
Arusha huo.
Na Kagera.
kuna golf course hizo ambazo zilikuwa zinaruhusu watu wachache, lakini wao walifanya mapinduzi. Na Luteni Semunyu niliongea naye masuala kadhaa, lakini haya ndio ambayo tulizungumza kuhusiana na athari za COVID-19 hasa katika mchezo wa golf.
Ratiba kwa ukubwa, kwa ujumla wake imeathirika, kwa maana ya kwamba ratiba ambayo tulikuwa tumeiweka kwa ajili ya mwaka huu wa 2020 imeweza kuathirika kwa sababu mpaka sasa tulikuwa tunatarajia kuwa na mashindano mawili makubwa. Tulikuwa tunatarajia kuwa na cross country ambayo tayari tulishapata udhamini, lakini pia tulikuwa na mashindano ya kila mwezi, Mashindano ya kila mwezi National Maji ambazo zilikuwa zifanyike kila mwezi hajaweza kufanyika, lakini pia tuna mashindano ya kila wiki Fido na yenyewe kwa namna pekee haijafanyika. Lakini cha tatu niweze kusema mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa klabu ya gofu ya Lugalo, Brigedia Jenerali mstaafu Michael Luongo, alipanga kwamba mwaka huu uwe mwaka kwa ajili ya wanaume waweze kufanya vizuri kama ambavyo wanawake wanafanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Lakini kutokana na hali hii sasa ile program, manake hata tukirudi leo basi tutahakikisha kwamba tuna review ule mpango na kuweza kuona namna gani ili kusudi tuweze kwenda nao na yale ambayo mwenyekiti wetu ameweza kuyapanga yaweze kutimia.
Okay. Naam.
Lakini gofu ni mchezo ambao wa rika lote, wako wazee, wako vijana, wako watoto, wako ambao walikuwa wanatumia mchezo wa gofu kama sehemu ya tiba. Kwa hiyo hao nao kwa namna moja au nyingine wameweza kuathirika sana, kwa sababu sasa hivi hawawezi kuhudhuria katika viwanja. Lakini pia watu ambao walikuwa wanatumia mchezo wa gofu kama sehemu ya kuweza kufanya mazungumzo na watu wengine, wateja, wageni wao na watu mbalimbali ambao wanatumia mchezo wa gofu kama sehemu ya kufanya mazungumzo. Kwa hiyo hawa na wenyewe kwa namna moja au nyingine shughuli hizo zinaweza kuathirika kwa kiwango kikubwa. Lakini tunasema yote kwa yote, afya za wanagofu ni muhimu. Hatuna sababu ya msingi ya kusema kwamba tuendelee na michezo, kuchukua tahadhari pale kila mtu pale alipo na kufuata maelekezo mbalimbali ambayo yametolewa. Tumuunge mkono amiri jeshi wetu mkuu Rais Dr. John Pombe Magufuli, viongozi mbalimbali ambao wapo kwa ajili ya kutuelekeza na kutufafanulia mambo kadha wa kadha kuhusiana na ugonjwa huu ili tuweze kujikinga na tubaki salama.
Naam, katika swala kubwa ambalo COVID-19 imeathiri ni sehemu pia ya vipato, na nafahamu kwamba mtu kuja kucheza golf lazima uwe na kedi au msaidizi, na makedi wengi wamekuwa wakitegemea au wakipata ajira yao au wakipata tip bakshishi kutokana na aidha kubeba mzigo au kuweza pia kusaidia katika njia moja au nyingine kumwelekeza yule mtu ambaye bado hajawa sawa sawa katika mchezo wa gofu. Nyinyi mnawasaidia vipi hawa vijana ambao kwa sasa hivi ajira yao itakuwa imesimama kwa muda kutokana na janga hili?
Kwanza ni kupitia jambo hili ni washukuru sana wanachama wa klabu yetu ya gofu ambao kwa moyo mkubwa kabisa ambao wameuonyesha, kwa sababu walitoa wazo la kuona namna gani tunawasaidia hawa, na mwenyekiti wetu Brigedia Jenerali mstaafu Michael Luongo akaridhia, na wanachama wakachanga kwa kadri ya uwezo ambao wameweza kuwa nao kwa kipindi hiki. Basi wale wanachama ambao tuliweza kuwafikia, basi walijitoa kwa dhati wakachanga, na sisi tukaweza kuwakabidhi chakula kwa hawa wachezaji wasaidizi ili walau iweze kuwapunguzia mzigo fulani wa maisha magumu ambayo wako nayo majumbani hivi sasa kwa kukosa kazi kutokana na viwanja kufungwa. Kwa hiyo tulifanya hili zoezi na tukawakabidhi mchele, unga, mafuta na Chumvi kwa ajili ya kuweza walau kujisukuma kwa siku mbili tatu kutokana na hali hii ambayo ipo hivi sasa.
Ni jambo zuri sana Semunyu, na bado sijajiuliza watu wasaidizi wengine katika michezo mingine wanasaidiwa vipi. Lakini pia swala langu moja nikiangalia hapo naona hiyo green green inaongezeka ongezeka hivi green hiyo kwa upande wako wa nyuma kule. Sasa utaratibu uko vipi? Mtasubiri ili mambo yasawazishwe au mnaendelea tu na kuitengeneza iwe katika level yake pale hali Mwenyezi Mungu atakavyoruhusu mambo kuwa katika hali ya usalama, basi watu waweze kurudi kwa gia moja?
Kama ambavyo unaona sisi hatujalala na uwanja huu ni klabu ya jeshi, na shughuli za kusafisha na kuulinda uwanja huu mwenyekiti wetu amesisitiza, na bado tunaendelea kuulinda na tunahakikisha kwamba mahitaji muhimu ya uwanja yanaweza kuzingatiwa ili michezo itakaporejea basi miundombinu yetu ya uwanja iendelee kubaki katika ubora ule ule wa Lugalo Golf Club.
Naam, hiyo ni taarifa ambayo nilifanya nikwambia mapema kabisa na Luteni Semunyu. Lakini sasa naomba muiweke hiyo ili tupige back to back, tuchanganue. Tumetoka kwenye golf, tuende kwenye cricket. Sawa. Kama unavyofahamu kwamba kwenye cricket au TCA, chama cha cricket Tanzania kilifanya uchaguzi mwaka huu na kuingiza uongozi mpya na ambao ulikuwa na mbinu kwanza za kuhakikisha programu ya vijana inafanyika, lakini pia walikuwa tayari wameanza mashindano ya kurudisha ranki ya Tanzania katika cricket wakielekea kule Zimbabwe. Sasa hewani yupo Shaeed Dhanani ambaye yeye ni makamu mwenyekiti wa chama cha cricket Tanzania. Shahid, habari za saizi? Naam, sauti kidogo hapa. Upo vizuri? Unanisikia vizuri kabisa? Safi kabisa.
Nakusikia vizuri kabisa. Nchi nzima inakusikia.
Asante sana. Na wewe nchi nzima inakuona sasa leo hii. Naam, Shahid, mkiwa ni viongozi wapya kabisa mlioingia katika chama cha cricket hapa nchini, wewe ukiwa ni mmoja kati wa vijana ambao walitengenezwa kwenye programu ile ya wakati ule na Tanzania kuweza kupanda rank vizuri kabisa. Mmeingia, lakini kabla mjaanza kazi kwa moja kwa moja, dunia imeingiwa na balaa hili la corona. Corona imeathiri vipi cricket kwa kipindi hiki, Shahid?
Patrick, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba anatutunza na anatusaidia na afya nzuri, na vijana wetu wa Tanzania na waomba wote la heri. Na nyie wote pia kwenye studio muwe na imani, na pia hii corona tuombe kwamba iondoke haraka sana. Kwenye hii swala la cricket, Patrick, ni kweli tulipambana sana na tulipata fursa kuongoza, na juzi juzi tu tumeingia madarakani na hii gonjwa imekuja. Kwa hiyo very unfortunate because tulikuwa na many plans kwa ukweli. Tumemleta kocha na kocha ambayo ni anajulikana duniani kwenye dunia ya cricket.
Ndio.
Na pia tuliandaa tournament za wasichana wa timu wa taifa, tuliandaa tournament ya timu ya national team men senior. Pia tulikuwa na utaratibu kupanga mashindano ya World Cup qualifier ya under 19 youth ya Afrika. Na kuna tournament coordinator kutokea South Africa alipitia hapa, alifanya ziara na kila kitu amekagua, na alikuwa tayari, alikuwa anataka kwamba August hii tournament iwe Tanzania, lakini imetokea corona na kila kitu imestopishwa.
Naam. Na mmesema kwamba mmeleta kocha mzuri Tom Tikolo ni kocha ambaye anafahamika kwa kile ambacho anakifanya kila anapoenda kufundisha. Lakini pia katika kile ambacho mlikuwa mkiingia madarakani mlisema mnatafuta kutengeneza viwanja, mpatiwe maeneo ili mtengeneze viwanja. Hilo nalo mmeathirika vipi katika kufuatilia na matengenezo ya viwanja kwa ajili ya mchezo?
So Patrick, tulivyoanza kazi ofisini, kitu cha kwanza tumeanza kurekebisha pitch za center wickets zile.
Ukienda Gymkhana, ukienda Leaders Club utaikuta kwamba zimeshakamilika karibu sasa kumaliza ile finishing touches.
Ndio.
Na pia tumeifanya ukarabati. Uzuri ni kwamba kazi nyingi iliisha kabla ya hii corona kutuleta shida.
Yeah.
Lakini ukipita Leaders Club utaikuta kuna kazi nyingi imefanyika. Na pia tumeifanya kazi Tanga, ground yetu pale, na Morogoro pia.
Yeah.
Kwa hiyo hii facilities zina improve, na pia academy yetu hapa Muhimbili.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa tukiangalia Shahid,
tumeifanya ukarabati pale.
Tukiangalia kwa hapa basi kwa neno jepesi, athari za COVID-19 kwa upande wenu, kama Mungu akasaidia mambo haya yakaisha, mtakuwa nyuma kiasi gani au mtakuwa mnaendana na muda wa yale ambayo mmeyapanga?
So actually of course tutakuwa nyuma kidogo. Tulikuwa tulipanga mashindano mengi sana ya domestic cricket na tulikuwa na international tournaments pia pamoja na school leagues yetu za shule. As you know Patrick, program yetu za shule ni extensive sana, tuko in a very big way.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tunaipanga panga na wafanyakazi wetu wa chama na tunataka kila kitu ikae sawa kusudi inshallah tuombe Mwenyezi Mungu mambo yakae sawa na turudi kufanya kazi ya cricket.
Naam, Ali na Ali, unamsikia Shahidi anachozungumza hapo.
I say ni kweli kwa sababu mimi ninao ushahidi wa cricket na kwa kiwango fulani tulikuwa tunashangaa. Unajua kipindi cha jua kali Dar es Salaam ilikuwa ni miezi kama mitatu iliyopita hivi. Jua kali sana, ilikuwa saa 2 asubuhi jua kali sana. Tulikuwa tunafanya mazoezi pale Muhimbili ambapo ndio huwa wanacheza pia cricket. Muhimbili Primary.
Shambulie Shahidi. Shahidi, sikiliza vizuri watu wanaofuatilia cricket hapa.
Yeah. Weekend si huwa pale Muhimbili Primary.
Na uwanja wenu pale.
Veterans, tunasema veterans. Lakini huwezi kuamini. Yaani sisi tunamaliza zile mechi za veterans saa 3, jua ni kali kweli kweli. Wapo vijana wa cricket na ndio wanazidi kuongezeka, yani saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 na jua kali kweli kweli wanafanya mazoezi ya cricket. Kwa kweli kwa kiasi fulani sisi tulikuwa tunashangaa kwamba hawa wanatoka wapi, lakini ni hamasa ambayo nafikiri viongozi wameweza kuhamasisha. Kwa hiyo vijana wengi wa Upanga pale weekend sisi tukienda kucheza zile mechi za veterans, mnaweza mkamaliza nyewe mechi saa 3 au saa 4, jua ni kali, mnashangaa watu wa cricket wanaingia na wanaanza kufanya mazoezi kipindi cha jua kali kweli kweli mpaka hata saa 5 mpaka saa 6. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo wamefanya. Kuna hiyo swala leaders, kwa kweli kuna kazi wamefanya. Hiyo hata mimi binafsi nimeiona leaders. Kwa kule uwanja kuongeza ukubwa kwa ajili ya cricket, lakini nafikiri pia na chuo kikuu UD.
Chuo kikuu.
UD kule kwenye ule uwanja wa football kwa chini yake kule wamefanikiwa kutanua na kuweka ofisi.
Chini kule.
Sijui kama ni kina Shahin, lakini wameweka ofisi kwa ajili ya cricket. Kwa hiyo ni miongoni mwa hatua ambazo wamepiga. Kwa hiyo kwa kweli kwa janga hili, kwa hichi kilichofanyika tu kwa muda mfupi na janga hili limetokeza, kwa kweli wamerudisha zile, yani itachukua tena muda. Kwa kweli ni moja kati ya athari kubwa sana ambayo yamepelekea kwenye nani ya cricket.
Shahidi, kuna kitu kimoja inabidi uweke sawa. Umesema tunaangalia Tanzania nzima. Wengi wa Tanzania wanafahamu kwamba mchezo wa cricket ni kwa ajili ya Watanzania wenye asili ya Asia. Cricket hivi sasa mmepiga hatua gani? Na wafahamishe kuna Watanzania wangapi ambao sio asili ya Asia katika shule za kawaida kabisa ambao wanacheza cricket?
Cricket ni kuambia Patrick, ni mchezo kwa ajili ya Waswahili na Watanzania. Hizi program za shule zetu inapinya ndani kwa ndani kwa shule zote za mikoa ambayo utaikuta kwa sasa hivi kwenye mikoa kubwa, lakini tunaitaka kila mwezi 6 tunaongeza mikoa moja.
Okay.
Alafu tunai plan ya kuwa na talent search program ambayo tunakuwa na low level players wanacheza, tuna select wale ambayo wanaonesha potential, alafu wao wataenda one step further kwenye high level, na pole pole tuombe Mwenyezi Mungu cricket inaweza kuwa inachezwa na mikoa zote Tanzania.
Ali, umesikia tulikuwa tunasema kuhusu academy.
Kwa hiyo sio mchezo wa Wahindi.
Sio mchezo.
Sio mchezo wa Wahindi, amehitimisha.
Umeelewa, ameeleza vizuri. Na mara nyingi tumesikia watu wa michezo tofauti wakizungumzia kuwa na academy na nini, lakini hao program yao ni kwamba kwenda katika shule za msingi, haijalishi wapi, ku identify talent na kuchagua.
Kuwa na academy, yes.
Anaanzia mikoa mikubwa, alafu anaanza kusogea katika mikoa mingine.
Ni jambo zuri. Nakumbuka hata siku ya uchaguzi tulikuwepo pale Taifa, si ndio?
Exactly, Patrick.
Yeah.
Tuliona namna ambavyo uchaguzi wao.
Kwenye uchaguzi wao, yeah.
Kwa hiyo kwa hii hatua ambayo wameifanya toka siku ile, kwa hichi kipindi kifupi, tunasema ni huu ni uongozi ambao hata Mheshimiwa Rais huwa anataka. Yaani kasi ya namna hii, yani maendeleo yanakuja. Changamoto kubwa ni kwamba kufanya hamasa sasa. Unajua tuko hapa tunasema huu ni mchezo wa Watanzania wote.
Yeah.
Lakini tuilete hiyo kwenye reality, kuongeza hamasa kwa Watanzania wote hata wa chini kuweza kuelewa cricket na hata hizi shule ambazo wanazisema, of course na changamoto ya shule nyingi ambazo hazina maeneo ya kutosha kwa ajili ya viwanja, basi at least zingetargetiwa shule ambazo zina Watanzania tunasema sasa wa hali ya chini, at least wakaanze kufundishwa, na kama chama watuzalishie pia walimu ambao watakwenda mashuleni huko kupeleka hiyo elimu ya cricket, ili sasa tukisema siku moja cricket ni mchezo wa Watanzania wote, tuna numbers kubwa ya watu ambao wanauelewa huu mchezo na wanaoshiriki kucheza.
Watoto.
Isiishie tu location za Upanga. Unajua ukishasema Upanga kwa Watanzania wanajua tayari haya ni standard nyingine. Kwa hiyo kuna maeneo mengine wajitahidi kufika, wautoe huku Upanga waulete huku maeneo ya Mbagala, maeneo ya Gongo la Mboto, zipelekwe huu mchezo huku ambako kuna watu wengi wako huku ambao haufahamu kabisa huu mchezo wa cricket.
Haya, Shahidi, wewe ulikuwa katika kikundi kile kina Hamisi pamoja na wale vijana wengine. Walitoka vijana wangapi mpaka hivi sasa wa umri wako ambao ni Watanzania wenye asili ya Afrika waliopata nafasi ya kucheza vizuri na kwenda Uingereza na kurudi hapa nchini wakiwa na madaraja ya ukocha?
Tulikuwa na vijana wachache wakina Hamisi na Benson na Athmani,
Ndio.
lakini unajua UK, Patrick, wako standard yao ni juu sana compared to standard yetu tunaicheza, lakini Maalim Ali alitouch point important sana, muhimu, ambayo tunataka tupeleke cricket mikoani na tunaitaka tuipeleke cricket ndani kwa ndani. Watu wanaweza kaicheza cricket nyumbani, sio tu mpaka uwe na uwanja nzima kucheza cricket.
Ndio.
Kwa hiyo hii ndio tunaitaka tuilete elimu hii kwamba cricket ni sio tu ile ya hardball ya mpira ngumu.
Ndio. Ndio.
Cricket pia inachezwa na softball.
Tena kitenesi kile.
Cricket inachezwa ya wachezaji 6, wachezaji 12.
Yeah, tennis hii.
Kwa hiyo ina function nyingi sana.
Sawa sawa. Na
Na pia nyingine nilitaka kuongeza
yeah.
kwamba sasa hivi tuna plan ya kujenga some kind of seminar. Tunaiandaa Zoom conference au Skype conference kama hii, na tunakuwa tunataka kufanya media seminar kwa ajili ya waandishi wa habari kama wewe Patrick na wengine wa nchi nzima.
Okay. Ndio. Ndio. Nafikiri alikuwa anagusia kitu muhimu sana kwamba reporting ya cricket. Yeah. Shahid.
WhatsApp group yetu Patrick, tutakuwa tunaitangaza hii.
Sawa sawa, ni kitu kizuri sana. Umezungumzia swala la kuripoti mchezo wenyewe kwamba mara nyingi mtu anashindwa kuripoti mchezo na wale ambao wanaangalia sasa wanashindwa kuelewa kwa sababu reporting imekuwa sivyo. Nafikiri ndio labda Shahidi alichokuwa anamaanisha hapa.
Nafikiri ndio kitu ambacho kitatengeneza awareness kwa sababu cricket ni mchezo ambao una thamani kubwa. Mimi binafsi thamani ya mchezo wa cricket nimewahi kuishuhudia binafsi nchini India.
Ukicheza mpira
Nimekwenda Calcutta, nacheza timu ya East Bengal, East Bengali.
Bengali.
Uwanja wa kwanza ambao tunakwenda kucheza mechi, uwanja wa Salt Lake. Nilikuwa sifahamu kama kuna uwanja ambao unaweza kuingiza watu 250,000. Unaingia uwanja huo ulikuwa ni uwanja wa cricket, sasa uwanja wa cricket ni mkubwa. Kwa hiyo wanachora tu katikati kwa sababu ni za football, kwa hiyo unakuwa umepunguzwa kidogo kutokana na uwanja wa cricket ni mkubwa. Lakini kuna watu 250,000 na naambiwa watu wa cricket mle ndani huwa wanajaa na wanabakia wengine nje, panakuwaga na vurugu.
Calcutta kwa sababu ya cricket.
Yeah.
Kwa hiyo ni miongoni mwa mchezo ambao binafsi mimi thamani yake nilishaiona East Bengali, Calcutta kule India, wakati ambapo kwenye viwanja kama huo watu 250,000, alafu ni kawaida tu watu huwa wanajaa tu, kawaida tu kila siku watu huwa wanajaa, yani ni kawaida.
But Shahidi, mimi ni all rounder.
Wananchi wa pale wanapenda sana.
Mimi ni all rounder. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Mimi ni all rounder. Sijui huyu Ali ni bowler mzuri sana. Ni bowler mzuri sana. Ngoja nikueleze tu lugha ya cricket naijua, nimecheza cricket. Wewe unaifahamu hiyo. Ukitaka twende kwenye hockey, tick by tick.
Naitaka sana nicheze na wewe Patrick.
Bukiri. Nashukuru sana. Tutacheza game baada ya hili janga kuisha. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuondolee balaa hili, tusali ili tuweze kwenda turudi katika hali yetu ya kawaida.
Inshallah.
Aisha.
Nashukuru sana Shahid. Naam, Ali, kama tunakimbizana na muda, tumeweza kuangalia cricket hapa. Sasa tufanye jambo moja. Hebu tuangalie mchezo mwingine faster tu. Maana hapa Ali kakumbuka Calcutta. Hebu tujikumbushe kidogo sasa, turudi pale kwa sijui ulicheza au kwangu mimi sasa. Turudi katika mchezo wa taekwondo. Unasema mchezo wa kujilinda ambao watu wengi wamekuwa wanajiuliza kwamba kwa kipindi hiki michezo ile ya kushikana hamna. Mchezo kama taekwondo, nini kinachoendelea? Wanafanya nini ili kuweza kuendana na hili tatizo ambalo liko hapa? Ali Ameir yeye ni mkufunzi, ni kocha na ni mchezaji wa timu ya taifa ambaye ana dani mbili sasa hivi, mkanda mweusi katika mchezo wa taekwondo. Ali Ameir, vipi taekwondo, mnapambana vipi na janga hili la COVID-19?
Na sio sisi, nchi zote kama tunavyojua, na haswa kwenye mchezo wa taekwondo umeathirika sana, kwa sababu tulikuwa tuna mipango mengi kwenye hii mwaka 2020 ya kuifuatilia. Kwa mfano event iliyo kubwa sana katika planning zote za ITF ilikuwa ni mashindano ya kimataifa ambayo ilitakiwa kufanya to take place mwezi wa Septemba, Oktoba nchi ya Slovenia, ambao wanatarajia pia kuicancel. Na pamoja ukiachana na hiyo, tulikuwa tuna mashindano ya Afrika ambayo tuliyofanya mwaka jana hapa Tanzania. Ilitakiwa ifanyike nchi ya Ethiopia, na kutokana na hiyo issue pia wameiahirisha mpaka mwakani. Na vile vile Tanzania pia haiko tofauti sana. Kutokana na mipango yetu tuliplan kufanya mashindano mengi tu Tanzania ambayo tuliokuwa tunahusisha sisi akina bara Zanzibar, Kenya, Uganda na nchi za karibu za Tanzania. Lakini tukiachana na mambo ya kwenye mashindano, sisi kama sisi ni wachezaji na wakufunzi wa taekwondo pamoja na coaches tumeathirika sana kutokana na issue ya social distancing. Baada ya kauli ya waziri mkuu kusema kwamba amestopisha mazoezi ya pamoja, events za pamoja, ilibidi sisi pia tufuate hizo kanuni au ni sheria ambayo aliyeweka kwenye areas za michezo. So we had to stop everything. Na baada ya siku mbili tatu tulitoa taarifa rasmi kwa ajili ya wanachama wote wa Tanzania Taekwondo Association kwamba wasitopishe mazoezi yote, na mazoezi yote ambayo watakayofanyika watakuwa wanafanya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kama mimi naishi mwenyewe nafanya mazoezi mwenyewe, kama mkufunzi mwingine anafanya, anaishi na ndugu yake labda ambaye anafanya mazoezi, kwa hiyo wanafanya pamoja. Hakuna mazoezi ya pamoja ya that we were supposed to do. Lakini on the other hand kuna issues ambazo zilitokezea kwamba ilibidi sasa kupasa kuanza kutumia vifaa vingine vya kuendelea na mazoezi ya pamoja, of course. Kwa mfano mimi na timu yangu na wanafunzi kama 20 na hivi ambao tunatumia na mpaka sasa hivi tunafanya mazoezi kama kawaida, lakini tunatumia mfumo wa application ya online ya kutumia Zoom ambaye tunafanya mazoezi online na wanafunzi wote wanakuwa connected kwenye mtandao. Of course mtandao inabidi iwe ni consistent, ni stable mtandao. Kama kuna issue ya connectivity unapata kidogo disadvantages kwa either maswali au kuongea au kumwangalia mwanafunzi anafanya nini. Lakini of course Ukienda kuiangalia hivyo, it's not the same kama vile unafanya mazoezi na mtu one on one ukiwa pamoja.
Yeah.
But yes, all in all kuna effect nyingi sana na ni challenge kubwa kwenye michezo yote.
Okay.
Nimeona interview ya rais wa boxing pia alikuwa na, I think South Africa, niliona some interview ambayo Azam pia walitoa, and it's the same thing kote kwamba michezo yote ukienda kuangalia michezo tofauti kama mpira itakuwa imeeffectiwa, yani a high much more effect, kwa sababu huwezi ukaicheza kwenye Zoom, you can't do it yourself, lazima uwe na team, kwa sababu ni teamwork ambayo mnatumia kuja kucheza mchezo basketball, cricket na michezo yote mingine atakuwa imeathirika sana, at much more bigger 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 level.
Na nikija kwako Ali kwenye taekwondo, umezungumzia online na ukaifafanua kwamba ni tofauti sana ya mtu kufanya mazoezi peke yake bila kuwa na partner katika ubora wa mchezo.
Lakini yeah,
Lakini naamini kwamba huwa mna stage zenu za watu kutoka mkanda mmoja kwenda mkanda mwingine, na anatakiwa awe ameweza kufanya mazoezi kwa muda fulani. Hamna watu ambao hapo pia watakuwa wameathirika kwa kusubiri kufanyiwa mitihani ili kuweza kupanda kupata dani kwenda juu katika hizo level za taekwondo?
imeathirika kweli, kwa sababu sisi kama sisi Tanzania kufika kwenye mitihani za dan hatuna mkufunzi ambaye anaweza kasimamia yale mitihani. Okay, of course, lakini tunafanya preparation na tunajaribu kupush kuwa wakufunzi wetu wafike katika ile stage ili mwanafunzi kutoka color belt, kwa mfano white, yellow, green, blue, red, aweze kufanya mtihani kufika mtihani wa black belt. Okay? Lakini hata hivyo hivyo wanafunzi wa color belts pia wameathirika kivile kwamba wale wanaopata opportunity kufanya mazoezi kwa mfano kwenye Zoom, ile progress, consistent progress yao kidogo inapungua kwa sababu inabidi kufanya mimi navyosimamia darasa nafanya kitu kinaitwa grouping, kwamba natumia wanafunzi katika grade, kwa mfano kuanzia mkanda nyeupe mpaka mkanda kijani wanaingia katika darasa moja.
Aha. Ungeshauri nini sasa kwa michezo mingine ambayo hili limewakumba na chochote kile kinaweza kikatokea pale iwapo wanatakiwa warudi, wanatakiwa wawe vizuri. Sasa wafanye nini hususan hao wachezaji wa michezo mingine?
It's very difficult kwa sababu cha kwanza nataka niseme kwamba hii kumbo tulichokipata ni kitu ambacho hatujawahi kuexperience ever before, na sio sisi, ni mtu yoyote mwingine. Kwa hata yani katika stage hii ambao watu wako nyumbani, wako wamekaa, ni muhimu kuwa waendelee kufanya mazoezi.
Ali ameweza kutufafanulia vizuri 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 kabisa kabisa. Naam, tumeyasikia haya. Tumemsikia Semunyu, tumemsikia Shahid, tumemsikia Al-Amir katika taekwondo.
Kwa kweli michezo yote imeathirika na hili janga la corona. Kwa kifupi, yani ukisikia mahojiano ya viongozi wote wa michezo mbalimbali, kuna madhara ya moja kwa moja. Na ukiangalia kwa mfano kama hizo program ambazo walikuwa wameziandaa, mashindano ya kitaifa ambayo walikuwa wameandaa, yote hayo maana yake ni kwamba kutokana na hili janga tayari hayawezi kufanyika. Kwa hiyo hayo yanathibitisha madhara ambayo yamegusa michezo yote kutokana na janga hili la corona.
Ally Kamwe, mimi na wish moja tu kesho. Uingereza kumewaka moto.
Vikao vinaendelea bado. Of course leo wamekaa wameadhimia kwamba klabu zote 20 zimeadhimia ligi iendelee. Kwa hiyo wanapeleka ile project kwa serikali sasa. Wanasubiri tamko la serikali, yes, watoe tamko kwamba ligi iendelee au bado.
Wanafanya assessment.
When you walk through the storm, hold your heads high and never be.
Miaka 30, miaka 30 bila ubingwa, alafu inakuja inatokea janga hili. Lakini bado haijamuliwa, bado.
Ubingwa na nahau.
You never walk alone. Yani mtaongea na hau, mtaongea mashairi.
Bado Patrick, bado.
Nashukuru sana. Naam.
Najua na wapinzani wengi miaka 30 iwe 40, lakini bado kitaitika tu, na siku hiyo wachambuzi watakuwa hali na hali wakizungumzia jinsi gani pale nchini Uingereza ndoo inabebwa kupelekwa pale kwenye jogoo. Niwashukuru sana wa Tanzania na wote Afrika Mashariki kwa kuangalia Mshike Mshike Viwanjani. Kesho tukutane muda na wakati kama huu kwa ajili ya kufahamu nini ambacho kinajiri katika michezo ulimwenguni. Never walk alone.